Kocha msaidizi Selemani Matola amezungumza kuelekea mchezo dhidi ya Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho la CRDB, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Kwaraa Stadium mkoani Manyara. Lakini pia ameweza kuongea mengi kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo huo ambao bingwa wa mchezo huo atakwenda kucheza fainali dhidi ya Yanga ambaye tayari amekwisha kujikatia tiketi ya kucheza mchezo wa fainali. Msikilize Selemani Matola alafu utakuja kudondosha komenti yako.
Mwisho kizuri zaidi ni kwamba hatuna injury, wachezaji wote wako salama na wote tulifika salama katika mji wa Babati na tuko tayari kwa ajili ya mechi ya nusu fainali kesho. Tunajua haitakuwa mechi rahisi, lakini lengo letu ni kucheza fainali. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa mechi itakayokuwepo, lazima tupate matokeo kwenda kucheza fainali. Ya, sisi tunashukuru kwanza tunakuja sasa katika mji ambao sio wageni tena, kwa sababu tayari tunacheza katika pichi ambayo tumetoka kucheza katika mzunguko wa pili wa ligi. Kwa hiyo sio wageni wa pichi hii, tumekuja katika sehemu ambayo tunaitambua. Nimeshasema toka mwanzo jamani, Singida ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri kama walivyoniambia. Kwa hiyo sisi tunasema pamoja na ubora wao na uzuri wao, tumejipanga na tumejiandaa kuhakikisha kesho tunashinda na kuingia fainali.
Kwa upande wa nahodha Mohamed Hussein Zimbwe Junior, naye ameeleza na kwa namna gani ambavyo wachezaji wameweza kujiandaa na mchezo huo kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Msikilize nahodha Mohamed Hussein, lakini pia utadondosha komenti yako.
Sana, lakini uzuri kwamba tuna kikosi kipana, lakini pili ni lazima tuzicheze na lazima tupate matokeo kwa sababu Simba ni timu kubwa. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunapambana kwa ajili ya timu, kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Na mchezo ambao uliopita, kwa sababu tuna wapinzani ambao tunacheza nao ni hawa ambao tumetoka kucheza nao mchezo uliopita. Kwa hiyo tunafahamu vizuri, wanatufahamu vizuri, na siku si nyingi tuseme labda kutakuwa na maandalizi makubwa zaidi ya kile ambacho tumetoka kukifanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo niseme tu kwamba kikubwa tutarudi katika uwanja wa mazoezi leo kwa mazoezi ya mwisho kuhakikisha kwamba tutapokea yale ambayo walimu wetu watatuelekeza kuelekea katika mchezo wa kesho nusu finali.
Huyo ni nahodha Mohamed Hussein akizungumza namna ambavyo wachezaji wenzake wamejiandaa kuelekea mchezo huo wa fainali wa nusu fainali kombe la shirikisho la CRDB, ambapo mshindi atakwenda kucheza na Yanga Africa. Utabiri wako ni upi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka.